Tumerudi, Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inazungumzia ahadi za wagombea.
Ehe, kwa takriban miezi mitatu sasa kumekuwa na heka heka kila kona hapa Tanzania, si mmeziona jamani?
Yes.
Ehe, wagombea wamekuwepo wakijinadi kwa ahadi kede kede, umeona, kwa lengo moja la nyinyi muwape kura siku ya tarehe 25 ambayo ni siku chache kuanzia sasa hivi.
Oktoba.
Ehe, ndio maana leo tukaamua kujiuliza swali, ahadi hizi za wagombea wanazozitoa katika majukwaa mnazionaje?
Kweli ahadi nyingi tumekuwa tukizisikia, kwanza kuanzia kwa wagombea urais kwa vyama mbalimbali vya siasa, lakini tumeona huko nyuma ahadi nyingi huwa hazitekelezeki.
Kwa kweli tunaona wagombea wamejitahidi kwa kutoa ahadi nyingi na nzuri, zinavutia sana. Ni sawa na chakula kiko jikoni, pilau, afu nasikia harufu yake. Lakini maswali ya Watanzania wengi tunajiuliza, je, watazitekelezaaje hizo ahadi?
Kuna baadhi ya vitu vilikuwepo na vilizungumzwa na sasa hivi pia bado vinazungumzwa, si ndio babu yangu? Sasa naona kama kila mwamba ngoma pia anavutia kwake.
Haya, mmewasikia watu wa Morogoro wakiongea, na kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga kutokana na mada yetu. Tuneni kwenye Zamandani.
Ukinipa madaraka au fursa ya kuongoza, nitashughulikia matatizo yenu yote. Kina mama mtajifungua salama.
Ya, tumekuchagua wewe ndio kiongozi, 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 kiongozi.
Ahadi zote hizi sijui nitatekelezaje. Kazi kweli hapa.
Odi mheshimiwa, tumekuja leo tujue juu ya ahadi ulizotupatia.
Leo lazima tujuze ukweli.
Ndio lazima tunataka utuambie ukweli.
Tumeona Zamandani kuhusu ahadi za wagombea. Dada, kitu gani ambacho umekiona kikakuvutia ama ukasema hakijakaa sawa?
Kwenye picha hapo nimeona anasema kwamba kujifungua wanawake mtajifungua bure. Si kweli. Swala la kujifungua kwa wanawake, mimi kama mwanamke na ni mwanamke ambaye tayari nimeshajifungua watoto watatu, imekuwa ni issue. Unakwenda pale ukiwa una dhana ya kwamba unakwenda kujifungua bure, lakini ukifika tu pale OPD wanakwambia mama, umebeba uzi wa kushonewa? Sina. Itabidi urudi. Wakati huo una uchungu. Aya, kama una operation wanakwambia kama huna shilingi 200,000 huwezi kufanyiwa operation. Kwa hiyo kujifungua kujawa bure jamani, kujifungua sasa hivi ni pesa.
Juzi mimi na bima ya afya nimeenda hospitali. Nimeandikisha naambiwa nilipie daftari 200. Wakati bima afya ni bure. Daftari nikamwambia mimi siwezi kulipia daftari 200. Chene karatasi niende kwa daktari. Naenda kwa daktari naambia dawa nikanunue dukani. Kati ni bima. Mimi naona hapa hadi bado danganya tu.
Kuna wagombea wanasema kuwa elimu itakuwa bure. Kuanzia muda mrefu sana walikuwa wanasema elimu bure, elimu bure, lakini sasa hivi shule unashangaa kwa mwaka 70,000 sijui kama elimu ni bure, mbona tunatoa hela zote hizi?
Kwa mfano mimi nilivyokuwa nasoma mwaka jana sekondari, nilikuwa nalipa 20,000 kwa mwaka, muhula mmoja 10,000, mwingine 10,000. Kwa advance kwa shule za serikali hizi elimu ya juu kidato cha tano cha sita wanalipa 70,000 kwa mwaka. Lakini ukisema serikali waitoe hii kwa maana kwamba wanafunzi wasome bure, naona kama haijasaidia kwa sababu unakuta shule unadaiwa mwanafunzi michango inaweza ikafika hata 500,000, pesa ambayo mwanafunzi anaweza akasoma shule ambayo ni hizi tunasema za watu binafsi za private. Kwa hiyo kwenye kusema kwamba utasoma bure hata akitoa hii ada, basi hakuna kilichofanyika.
Sasa je, mnatumia vigezo gani kuzipima hizi ahadi?
Kweli kigezo kikubwa sana tunachokitumia kuhusu ahadi za wagombea, moja ni utekelezaji uhalisia, yani uhalisia wa ile ahadi yake, kwamba je, nilichagua chama fulani mwaka ule, je, ahadi zake zimetekelezeka? Na kama zimetekelezeka au kwa asilimia ngapi? Kwamba ndio, kwa mfano waliahidi umeme, je, angalau tumepata pata angalau kwa kipindi chote cha miaka 5? Ukishaona kwamba ndani ya miaka 5 hakuna hata ulichokipata, zaidi zaidi ni wewe Yani unaendelea kunyonywa kunyonywa, yani siku baada ya siku. Kwa kweli tunaona kwa ufupi niseme kuchagua au kumchagua mtu ni kuangalia zile ahadi ambazo zinaweza kutekelezeka kwa muda alioahidi yeye.
Kwa hiyo huwezi kumchagua mtu ambaye hata nyumbani kwake anashindwa kujiongoza au anashindwa kuishi vizuri na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa hivyo naweza nikamwangalia mtu ambaye anaweza kanifaa kuniongoza.
Okay. Jamani, sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada. Tumerudi, tumeshusha watu wengine, wengine wameingia. Masai, unaweza ukawadokezea?
Ndio tunazungumzia ahadi, yani mada yetu ambayo tunazungumzia hapa inasema ahadi za wagombea.
Ehe, mnatumia vigezo gani kupima ahadi za wagombea?
Napima hoja zao labda kwa kuangalia vigezo vya nyuma au utendaji wao wa nyuma, kwamba huyu mtu alikuwa mtendaji kiasi gani na anaweza kweli akatekeleza mambo fulani kwa kipindi fulani na kwa muda fulani.
Alitokea kiongozi fulani akasema Mkundi ndio mwisho wa shida ya maji, lakini ni mpaka hivi tunavyozungumza maji Mkundi ni kitendawili. Sasa kwa namna hiyo tunajua kabisa kwamba huyu mtu alitoa ahadi lakini haijatekelezeka. Kwa hiyo huwa tunafuatilia.
Sasa mnafuatilizia kivipi nyinyi kama wananchi ili ile ahadi itekelezeke mama?
Aha, kwamba uwepo wa kile alichoahidi kipo.
Na kama hakipo na miaka 5 imeisha, nyinyi mnachukua hatua gani?
Ndio hapo tunajaribu kwamba labda tujaribu mtu mwingine, labda anaweza kutuletea kile ambacho tumepungukiwa.
Ni wengi wetu hatujui tufanyeje katika mazingira yapi, nikiwa na maana hii kwamba viongozi wanapokuja kuomba kura, wanakuja katika viwanja vyetu vya kawaida, wanatukusanya kwenye mikutano ya hadhara ambayo iko miongoni mwa wanajamii tunaoishi. Lakini baada ya pale, mimi kama mwananchi, kwa mfano najitolea mimi, baada ya mgombea kuwa na labda kupata ile nafasi aliyokuwa anataka, huwa hatujui hata ofisi yake iko wapi, wengi wetu, ila wachache wetu wanajua.
Na
Sasa tunashindwa tupeleke wapi matatizo yetu, tunabaki kusema tutaenda wapi?
Kwa hiyo unakuta kwamba wakati wa kugombea au wakati wa mchakato wote wa kugombea unakuta kwamba hakuna sheria inayojikita pale kwamba mnawekeana, yani kwamba usipofanya hivi basi mnifanye hivi.
Sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada. Tumeshusha watu na tunaendelea na mada.
Tuna imani na ahadi za wagombea.
Imani na wagombea tunazo.
Tuna imani na hizo ahadi zao ambazo wanatoa.
Tuna imani, lakini tuna imani kidogo, na hiyo imani inakuja kupungua pale ambapo hawatekelezi.
Kutokana na hilo dada, kuna ahadi ambayo imetamba sana sasa hivi ya kutoka kwa wagombea urais, wanasema elimu bure. Mna mtazamo gani kuhusu hili? Nyie mnaona inawezekana kuwa na elimu bure?
Kwa nini wanaangukia sana kwenye elimu bure? Elimu wameshagundua kwa Watanzania wengi sasa hivi, au kwa ujumla watu wengi wameamka kwamba maisha ni elimu, kwamba pasipo elimu hakuna kitakachofanyika, na kwa maana hiyo wanatumia hiyo njia kwamba elimu ni bure. Lakini mimi kwa mtazamo wangu si rahisi kuendesha mambo ya elimu bure, kwa sababu vitendea vingi vya kielimu vinanunuliwa toka nje. Sisi hatuna uwezo wa kutengeneza vitabu, kwa mfano hivi vya chukulia physics kwa mfano, chemistry, biology, vyote vinatoka nje.
Kama tutapata mtu ambaye anaweza kuisimamia serikali, ule mgawanyo wa keki ya taifa ukawa unagawanywa kwa sawa, kwamba kusiwe na kuna kuwa na makundi kwamba kuna watu ambao wananufaika sana, alafu kuna kundi ambalo huku chini linateseka sana. Kwa hiyo tukipata serikali ambayo itaweza kusimamia huo rasilimali za nchi, elimu bure inawezekana, kwa sababu kama mama anazungumzia vitabu, nchi yetu inaweza ikaandaa wataalamu wa kutengeneza vitabu, inawezekana kama kutengeneza vitabu ndo tatizo. Kwa hiyo elimu inaweza ikatolewa bure kama tutapata watu wa kusimamia serikali vizuri.
Kweli ni kwamba elimu bure inawezekana 100%, kwa sababu ukianza kuangalia hata tu unavyosikia zile labda kashfa za kusema huyu ana bilioni 6 kachukua, huyu bilioni 8, mtu huyu mmoja.
Hizo bilioni zote ambazo wanachukua na tukasema kwamba tuziweke kwenye nini? Kwenye elimu. Inawezekana kabisa watu wa elimu wakapata bure. Kipindi cha Mwalimu watu walikuwa wanapata daftari bure, kalamu bure, wanapelekwa shule bure na treni, mtu unaenda tu una nani yako unapanda treni bure, gari bure, unaona eh? Chakula mnakula bure. Kwa hiyo elimu bure inawezekana kabisa.
Mwanafunzi wewe mwenyewe jibu hilo swali kabla sijauliza swali la mwisho.
Na mimi kwenye upande wa elimu bure naweza nikasema kwamba inawezekana kutokana na uongozi ambao utakuwa upo katika madaraka ya sasa hivi ambao wanakuja, kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye atakuwa analisimamia swala hilo la elimu itawezekana, kwa sababu tuna mapato mengi sana ya katika taifa letu la Tanzania, lakini shida imekuwa ni walaji ni wengi, wanakuwa yani pesa zipo, lakini watu wanakuwa wanatumia zile pesa kwa manufaa ya kwao wenyewe, tofauti na wangezipeleka katika idara hizi za elimu ambapo ingewezekana elimu ikawa bure.
Okay, swali langu ile la mwisho, nini kifanyike hususan kutoka kwenu nyinyi wananchi ili kuwezesha hizi ahadi zitekelezwe?
Mimi kwa mimi katika katiba, labda ningeomba katiba, huyu rais ajaye angetunga katiba kiasi kwamba rais anaingia madarakani mpaka labda miaka 3 au ameshatekeleza hivi, asipotekeleza aidha tunamvua madaraka au aidha tutafanya hivi. Sisi wananchi wangetupa uhuru. Sasa kwa sababu ule uhuru tayari washajiwekea wenyewe kwa wenyewe, sisi inakuwa ngumu.
Sasa hii wananchi tunashindwa kwamba kwa sababu kiongozi ana kinga, lakini laiti kama kungekuwa hicho kitu cha kumkingia kiongozi, wangekuwa nashtakiwa kwa ajili ya kutotimiza zile ahadi walizoziahidi kwa wananchi.
Tunapoenda kupiga kura tusifanye makosa, kufanya makosa ambayo tumeyafanya miaka iliyopita tusiyafanye tena. Umeona kwamba mgombea tufai, tunataka kuchagua at least kiongozi mwingine ili kufanya nchi yetu iende kwenye mabadiliko. Kwa hiyo tusiwe mashabiki sana wa vyama vya siasa tukasahau nchi yetu kwanza.
Hayo ndio yalikuwepo maoni kutoka kwa wajumbe wetu hapa Morogoro. Wamesema na wamesisitiza iundwe sheria ambayo itakuwepo inawapendelea ambao wapo wengi, sio mtu binafsi binafsi, mtu mmoja mmoja, kwa sababu katika ile katiba pia
Mm. Ndio.
Kinga.
inayopendekezwa kuna kipengele kiliwekwa pale cha kuweza kuwabana viongozi, lakini pia wakakitoa.
Wakakitoa.
Sasa wananchi wanaona kwamba je, tunawezaje kuwawajibisha hawa viongozi kama kipengele kama hicho kinatolewa?
Kapigwa chini. Ndio.
Ehe, kwa hiyo wamesema ile sheria irudishwe tena ili na wao wajione wako ndani ya huu mfumo wote.
Maana yake unakuta pale mtu akiahidi anasema labda mabomba yatatoa maziwa badala ya maji, unashangaa mna maziwa, hata maji yenyewe huoni hata kidogo.
Mm. Mm.
Kwani wewe ulidhania kuna maziwa?
Ilijua mtu anaweza akasema mabomba yote yatatoa maziwa. Kuna msiki nilisikia anasema hivi, kiongozi anasema hivi, alafu baadaye hata maji yenyewe haionekani.
Mm.
Kwa hiyo nyewe Wamasai mlidhania anatoa maziwa?
Unafunua tu pale, unajaza debe,
Ndio maana wanawadanganya. Basi kama ndio hivyo, sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
usiondoke.